Simulizi yetu inaanzia mkoani Arusha ambapo ilikuwa ni furaha kubwa sana kwenye nyumba ya kifahari ya meneja wa migodi Bwana Damiani mara baada ya mke wake Clara kufanikiwa kujifungua mtoto wao wa pili wa kike ndani ya jiji hili la Arusha. Ndugu, jamaa pamoja na marafiki pia pamoja na wafanyabiashara wenzake wakubwa walikuja kumpatia hongera Bwana Damiani kwa kufanikiwa kupata mtoto. Zawadi mbalimbali zilifika nyumbani hapo kwa kuonyesha kweli walikuwa na mjali bwana huyu Damiani. Basi wiki zima ilikuwa ni furaha tu na walikuwa wanapokea zawadi za hongera kutoka sehemu mbalimbali. Michael mwenye umri wa miaka 4 ambaye ni mtoto wa kwanza wa Damiani, muda wote alikuwa pembeni tu alipokuwa amelala mama yake akiwa anamnyonyesha mwanae huyu. Alikuwa anafurahia kweli kweli Michael kwa kupata mdogo wake, na alikuwa anajikuta akiwa anamsogelea na kumchekesha, yote ikiwa ni furaha tu kwenye nyumba hii. Mchana wa siku moja Damiani akiwa amekaa na familia yake wakiwa wanafurahia, kuna mazungumzo tu yalikuwa yanaendelea. Sasa mama Michael, tumuite jina gani huyo mtoto wetu mpya huyu? Maana najaribu sana kuchagua, naona yote ni mazuri. Aliuliza pale bwana Damiani, na huku alikuwa amempakata mwanae huyu ambaye alikuwa ni mchanga wakati huo. Mimi naona tumuite jina la bibi yake tu Veronica, nadhani itakuwa ni vizuri kwake, hata mama atafurahia. Alizungumza pale Jennifer ambaye huyu ni mke wa bwana Damiani. Okay, sawa, lakini ukiangalia haya mashavu yake vizuri unaona kama ni ya nani hivi? Alizungumza pale Damiani na kumfanya mke wake acheke kwa furaha kweli kweli. Haya ni kama wifi yangu Joanita kabisa haya. Basi itakuwa vyema kama naye tukimwita jina hilo hilo la Joanita, ama unasemaje mke wangu? Alizungumza pale Damiani na mkewe akawa hana neno na mtoto wao akamuita jina hilo la Joanita. Waliendelea tu kufurahia na huko alikuwa anamuita mtoto huyo jina hilo la Joanita. Na mara baada ya muda kidogo sasa Damiani alipata kupigiwa simu na mkuu wa wachimba madini kwenye mgodi wake. Akapokea na kisha kumsikiliza, na huko alikuwa amembeba mwanaye mchanga. Ndio. Bosi bwana, hatimaye leo tumempata yule mwizi wa yale mawe yenye thamani yale. Tumemfunga sehemu, tunamwadhibu kusudi aseme ni wapi aliyapeleka yale mawe ambayo aliyaiba mwanzo. Alizungumza pale Dambala, yule mtu ambaye alikuwa amepiga simu. Damiani akamtazama mkewe ambaye alikuwa anasikiliza tu kwa mbali sauti ile. Sawa basi, mimi nakuja sasa hivi, niko njiani. Alizungumza pale Damiani na kukata simu ile, akaitupia pembeni na kisha kurudisha furaha usoni akiwa anaendelea tu kucheza na mwanae. Ulikuwa unazungumza na nani? Alizungumza pale mke wa Jennifer mara baada ya kusikia kilichokuwa kinaongelewa. Na ni mfanyakazi wangu tu wa mgodini huko. Na unataka kwenda wapi mchana huu jamani? Mke wangu, mbona unaanza tena kuuliza maswali tena yasiyokuwa na msingi jamani? Mimi nahitaji kujua mume wangu. Maana leo hii ni weekend kabisa, tumepanga tukae wote. Maana baadaye mama na baba watakuja kumwona mtoto wetu. Sasa unaposema kwamba unataka kuondoka, mimi nakuwa sielewi. Sikiliza mke wangu, nikwambie. Kuna mtu tunahitaji kumuuliza maswali kidogo kusudi aeleze jambo. Ni mfanyakazi wa kule mgodini kwangu kule anaiba mawe na kwenda kuyauza. Sasa tabia hii sihitaji tena kwenye mali zangu mimi. Ndio maana nataka nikamuulize maswali kusudi aweze kurudisha mawe, au la tumfukuze kabisa kazi. Wala usijali kabisa mke wangu, nakwenda tu mara moja halafu sitakawia kurudi. Alizungumza vile Damiani na huku alikuwa ananyanyuka na kumkabidhi mkewe mtoto na kisha kambusu kwenye paji la uso. Ilikuwa ni kama kumwaga hivi. Akamwaga na mtoto wake Michael ambaye huyu alikuwa anacheza tu kwenye kochi, na kutoka kwenye jumba lake la kifahari alichukua gari lake na kuanza safari ya kuelekea huko mgodini kwake ambako alikuwa anazungumza na mtu kwenye simu. Yule mtu ambaye alikuwa anasadikika kwamba ndio mwizi alikuwa amefungwa kwenye mti msituni huko huko, na huko alikuwa anaendelea kupigwa na magogo mateke na kusudi aseme ni wapi alipokuwa amepeleka mawe yote ya dhahabu ambayo alikuwa anaiba. Lakini hakuwa tayari kabisa kuzungumza hata mara moja, na huko alikuwa anakiri kwamba kweli alikuwa amechukua. Basi waliendelea tu kumpatia kipigo kikali mpaka alipowasili Damiani ambaye huyo alipofika katika eneo hilo alipata kumwona mtu yule ambaye alikuwa ndani ya mateso makali. Moyoni alikuwa na hasira kweli kweli kuhusu mtu huyu, maana alikuwa amekwapua mawe mengi sana ya dhahabu yaliyokuwa na thamani nyingi kweli kweli, na ndio alikuwa amemkamata sasa. Alikamata gongo na kisha kumsogelea pale ambapo alikuwa amefunga kwenye mti, na kisha akainyanyua sura yake ambayo alikuwa ametapakaa damu kweli kweli. Nijibu maswali yangu matatu ambayo nitakuuliza kabla sijapasua kichwa chako mara moja. Ni mara ya ngapi umefanikiwa kuiba mawe? Na ni kwa nini unaiba kwenye mgodi wangu? Na mawe ambayo umekuwa unaiba siku zote yako wapi? Alikuwa anauliza vile Damiani kwa hasira kweli kweli, na huko alikuwa anamtazama Benson ambaye huyu Alikuwa anashirizikwa na damu tu usoni na huku alikuwa anaonekana akiwa na tabasamu tu. Damian aliona kwamba hizo ni kama dharau sana eti kumuuliza mtu aliyekuwa na tabasamu. Akarudi nyuma na kisha kunyanyua lile gogo ambalo alikuwa ameshika, akamzibua nalo Benson kichwani mwake na kumwacha akiwa na maruerue tu. Bwana wewe fara, mimi nakuuliza maswali unanichekea chekea. Unajua ugumu gani nimeupata mpaka na miliki ule mgodi wewe? Alifoka vile Damian kwa hasira kweli kweli, na muda ule Benson alikuwa anajikaza tu kunyanyua uso wake na kumtazama Damian, na huku alikuwa anafurahia, lakini maumivu aliyokuwa anayasikia yalikuwa hayaelezeki kabisa. Nafurahi kwa sababu nimefanikiwa kutimiza wajibu wangu kama baba mtarajiwa. Mkiniua ni uweni tu, lakini kweli ni kwamba mawe nimeyauza. Alizungumza vile Benson kwa kujiamini kweli kweli na kuwafanya wapambe waliokuwa wamemteka wahamaki kwa hasira na kutaka kumvamia wamshambulie pale pale, lakini mwenye mgodi wake bwana Damian akawakataza. Alimtazama sana Benson kwa hasira na kwa alikuwa anapeleka mkono wake nyuma ya suruali na kutoa bastora na kumnyoshia kichwani kwa Benson, ambaye huyu hakuwa mwenye hofu hata kidogo, na kwa macho yake yalikuwa yanaanza kutilisha machozi ya huruma kweli kweli. Ikasikika tu sauti ya mlio mkubwa wa risasi iliyokita moja kwa moja kichwani mwake. Pale pale alipoteza maisha Benson na kumfanya Damian ashushe pumzi kwa nguvu mara baada ya kufanya tukio hilo. Hasira zikashuka Damian mara baada ya kumaliza mwezi wake, na muda ule ule pia akawapatia maagizo wale majamaa waliomkamata Benson, na kisha aliondoka zake na kurudi nyumbani mwake tu. Wale watu wakamfungua Benson na kwenda kumtupa mbali kabisa. Mara baada ya muda sasa, Damian aliweza kufika nyumbani kwake, na alipoingia tu ndani aliwaona wakwe zake wakiwa sebuleni pamoja na mke wake wanapiga stori tu za furaha za hapa na pale. Alitekeleza tabasamu usoni mwake na kuwasalimia wakwe zake kwa furaha, na walikana kisha kuzungumza mambo mengi sana kutwa nzima. Lakini mkewe alipomtazama Damian kwenye shati, aliona kwamba kulikuwa na matone ya damu. Hali hiyo ikamfanya awe na mashaka na mumewe huku ambako alikuwa amekwenda. Bila kusita alinyanyuka na kisha kumkamata mumewe na kumtaka mfuate waongee, lengo ni kutaka kujua tu kuhusu yale matone ya damu. Damian hakuwa anajua kabisa alikuwa ameitiwa kitu gani mle chumbani na mkewe. Akawa tu anamtazama mkewe ambaye alikuwa anaonyesha sura ya hasira kweli kweli. Alikuwa anajiuliza alikuwa anahitaji kumwambia kitu gani. Hivyo kwamba kumetoka kuna usalama kweli wewe? Aliuliza vile mkewe, na huku alikuwa anamtazama Damian usoni akionekana kushangaa kweli kweli kwa sekunde kadhaa. Ndio kuna usalama, kwani vipi mke wangu? Maana nakuona huko sawa kabisa leo, kuna jambo lolote limekukuta huko? Na hapana kabisa mke wangu, mimi niko sawa kabisa, wala usijali. Alizungumza vile Damian akiwa anajenga tabasamu usoni mwake. Sawa. Na hii damu je kwenye shati lako umeipata wapi? Ama kuna mahala ambapo umeumia unionyeshe ni wapi? Aliuliza vile mkewe na Damian, na kumfanya mumewe aanze kujiangalia kwenye shati na kuona kwamba ni kweli kulikuwa na damu ilikuwa imegandia kwenye shati lake pale. Akajua kabisa kwamba muda ule ambapo alikuwa anamuua yule aliyekuwa anasadikika kwamba alikuwa ni mwizi wa mawe ya dhahabu, ndipo muda ambao damu zilikuwa zimemrukia kwenye nguo yake pia. Pale pale alipata uongo na kumjibu mke wake kusudi amuondoe hofu ambayo alikuwa nayo. Ah, kumbe nina damu bwana mke wangu. Nilienda kwenye mgodi wangu kule. Sasa tulipofika tunajadili mambo yetu, tukasikia kuna mtu alikuwa ameangukiwa na jiwe kubwa sana akiwa ndani ya mgodi. Tukawa tunamtoa nje sasa na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, na kwa kuwa nilikuwa nimeenda na usafiri wangu sasa ikabidi tumpeleke tumwaishe hospitali. Sasa itakuwa kwenye kumbeba kule ndio damu hii ikashika kwenye nguo yangu pia. Alizungumza vile Damian na kuanza kulivua lile shati. Ni ya kweli hayo ambayo unasema jamani mume wangu? Sasa mke wangu mimi nitakudanganya vipi jamani? Ama ni makosa kumsaidia mtu kwamba mimi nimemsaidia mtu mara baada ya kuwa ameumia nimempeleka hospitali kwamba ni makosa? Aliuliza vile Damian na kumfanya mke wake aanze kuamini sasa. Haya basi, naomba nisamehe mume wangu, ingawa ni wajibu wangu kukuuliza kitu ambacho nakuwa na wasiwasi nacho. Alizungumza vile mkewe na ukweli kwa namvua mumewe shati hilo na kisha kumvalisha lingine, na kaanza kumweka sawa shati hilo ambalo alikuwa amemvalisha. Damian alimbusu mke wake na kisha kumuondoa wasiwasi juu ya lile swala. Basi wakarudi pale sebuleni na kuungana na wazee wao, wakawa wanazungumza nao sasa. Walizungumza mengi sana, hasa kuhusiana na mtoto wao waliokuwa wamefanikiwa kumpata na kupewa na sana namna ya kumpatia malezi bora. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele. Jioni ilipoingia, wazee wale sasa wakaomba kurudi kwao, na huko Damian alikuwa anaandaa usafiri wake na kuwapakia kwenye gari lake na kuanza safari ya kuwarudisha tena nyumbani.
Kunako hospitali ya Mount Meru walionekana madaktari wanne walikuwa wanatoka ndani ya chumba kimoja cha matibabu. Walikuwa wametoka kumzalisha mwanamke mmoja ambaye huyo alikuwa amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume. Nesi mmoja alimchukua yule mtoto na kisha kumlaza kwenye kitanda kilichopo pembeni kidogo na alipo mama mwenye mtoto huyo ambaye muda ule alikuwa amepoteza fahamu tu mara baada ya kujifungua. Madaktari wawili walikaa sehemu fulani na kuanza kujadili kuhusiana na huyo mwanamke ambaye alikuwa amejifungua. Mumewe aliniambia kwamba kuna mzigo wake ameenda kuuza kusudi apate pesa kusudi baada ya mkewe kujifungua waweze kuondoka kabisa hapa mjini na wakaishi mbali. Lakini hakuniambia kabisa kwamba ameenda kuuza wapi wa mzigo. Alizungumza pale daktari mmoja wakiwa wanajadili na mwenzake. Sawa basi, ngoja tuendelee kumsubiria tu, maana hata mimi pia nilimwambia wakati wa kujifungua mkewe yeye anatakiwa kuwepo, awe karibu na hapa. Maana inaweza kutokea matatizo alafu asipokuwepo yeye ikawa ni shida kidogo. Aliitikia kwamba ndio atakuwepo. Sasa sijui imekuwaje hajafika, lakini uzuri ni kwamba amelipia pesa yote ya matibabu ya mkewe. Ngoja kwanza tuendelee kumsubiria basi, huenda akawa ndio anahangaikia huo mzigo wake huo. Cha kushukuru ni kwamba mtoto pamoja na mkewe wote wako salama kabisa. Alizungumza vile daktari na wakaendelea tu na majukumu mengine ya kuwahudumia wagonjwa. Muda uliendelea kwenda mbele na mara baada ya masaa kama manne mtoto yule alianza kulia sana pale hospitali, na ndio muda ule ambao mama yake alikuwa anapata kurejesha fahamu pia. Alipomtazama tu mwanaye alipatwa na nguvu ya kunyanyuka pale ambapo alikuwa amelala. Akamfuata mtoto wake na kisha alimpakata na kuanza kumnyonyesha muda ule. Kelele zile za mtoto kulia muda ule zilimshtua daktari mmoja ambaye huyo alikuja muda ule kwenye chumba kile na kumwona mama yule akiwa amempakata mwanaye akiwa anamnyonyesha tu. Alimsogelea na huku alikuwa anaonyesha tabasamu usoni daktari. Hongera sana dadangu kwa kujifungua salama. Unajionaje na hali yako kwa sasa? Aliuliza vile daktari yule kwa ukarimu kweli kweli. Asante sana, mimi naendelea vizuri, alijibu vile yule mwanamke. Sawa basi, mumeo alisema kwamba atakuja, maana kutoka jana jioni alipoondoka hajarudi tena. Aliniambia kwamba anafuatilia mzigo wake kusudi apate pesa ya kuwasafirisha na mwanao mbali kabisa na hapa mjini. Alizungumza vile huyu daktari na kumfanya mwanamke yule aanze kutafakari jambo kichwani mwake. Kwani mumeo anafanya kazi gani labda dada, ama anajishughulisha na kitu gani hapa mjini? Aliuliza vile daktari, na huyo mwanamke aligeuka na kumtazama daktari huyo. Anafanya kazi migodini. Vipi, tangu jana kuna taarifa yote iliyotangazwa kama kuna tatizo limetokea huko migodini? Aliuliza vile huyo mwanamke akiwa na wasiwasi kuhusu mumewe. Hapana, hatukupata taarifa yote, na hata ikitokea lazima Arusha nzima wanafahamu. Na wewe ungejua tu. Usiwe na imani hiyo dada ulionayo katika moyo wako. Mumeo anatafuta ili kusudi uishi vizuri kabisa na mtoto wako, sawa? Hata mimi nimemkubali sana, maana kila muda alikuwa anakutaja taja tu kuonyesha kwamba nakupenda na kukujali sana. Wala usijali kabisa kuhusu yeye, muda wote tu anaweza kufika hapa. Alizungumza vile daktari na kumfanya mama yule atabasamu mara baada ya kupata faraja moyoni mwake. Aliendelea tu kumnyonyesha mwanaye na daktari yule akamwacha pale na kuendelea tu na kazi yake. Muda ulizidi kusogea mbele. Masaa kadhaa yalipita bila dalili zozote za mumewe kutokea pale hospitali. Wale madaktari sasa wakaja na wasiwasi juu ya mama yule, maana mwanamke akijifungua huwa anatakiwa kukaa siku moja tu pale hospitali na kisha anapewa ruhusa ya kuondoka kusudi wengine wahudumiwe, jambo ambalo lilikuwa linawapatia wasiwasi sana. Huenda mumewe labda pengine atakuwa amemtelekeza mkewe pale hospitali, lakini wakawa wanajiuliza iwaje amtelekeze hali ya kuwa amelipa huduma zote, si angemtelekeza huku akiwa hajalipa chochote pale hospitali? Walikuwa wanajiuliza tu maswali, lakini wakati wanaendelea tu kutafakari jambo hilo, ndio muda pia ulikuwa unazidi kwenda, jambo ambalo hata mkewe alikuwa anaanza kutilia mashaka kuhusu mumewe. Alikuwa anabaki tu akiwa anamtazama mwanaye ambaye huyu alikuwa amelala muda ule. Njoo basi Benson, tuondoke bwana. Umepatwa na nini lakini mume wangu? Mimi nakusubiria hapa muda wote hospitali. Alikuwa anajisemea vile moyoni mama huyu, na huku sura yake ilikuwa inaonyesha huzuni kweli kweli. Tukirudi sasa nyumbani kwa Mr. Damiani, familia yake ilikuwa na furaha muda wote. Alikuwa anawapenda sana watoto wake na muda wote alikuwa nao karibu, jambo ambalo hata mkewe pia alikuwa anaona upendo wa mumewe kwa watoto wake ulikuwa unazidi kukua siku hadi siku. Siku tatu baadaye sasa kule hospitali, yule mama alikuwa anaonekana akiwa anatoka nje ya hospitali ile na kuanza kuangaza macho huko na kule bila kupata majibu.
Taratibu alikuwa anaanza kutembea kuondoka zake kuelekea kwenye makazi yake, na huku alikuwa amembeba tu mtoto wake mikononi mwake na kumfunika na kanga zake ambazo zilikuwa zimekwisha. Aliweza kusaidiwa na madaktari wale na kumpatia nafasi ya kukaa pale hospitali kwa siku tatu nzima. Zote walikuwa wanamsubiria tu mumewe aweze kurudi, lakini siku hizo tatu zilikuwa zimeisha na mumewe hakuonekana kabisa pale hospitali. Hawakuwa na jinsi kabisa kuweza kumsaidia zaidi mwanamke huyu, ikambidi tu ampatie ruhusa kusudi aondoke, maana kulikuwa na wagonjwa wengine walikuwa wanahitaji kuhudumiwa pale hospitali. Basi safari ilimpeleka mpaka walipokuwa wanaishi. Walikuwa wamefanikiwa kujenga nyumba iliyokuwa na vyumba viwili kwa matofali ya kuchoma, na mumewe aliingia ndani na kukuta kukiwa shaga la bagara kabisa. Ikambidi sasa amshushe mwanae na kisha kumlaza kwenye kitanda chao cha kamba kusudi aanze kufanya usafi wa ndani, hali ya kuwa bado alikuwa hajako sawa kabisa, maana ilikuwa ni siku tatu tu zimepita kutoka mama huyu ajifungue. Alianza kufagia mle ndani na kisha kamwagia maji ndani ambapo hapakuwa na sakafu, kwa hivyo alikuwa anapunguza vumbi tu kwa kumwagia maji. Mara baada ya zoezi hilo sasa akaianza kazi ya kuosha vyombo na kuanza kuosha. Kazi zilikuwa ni nyingi mno pale ndani, lakini alikuwa anajitahidi sana kuzifanya, na huko muda wote macho alikuwa anatazama njia ambayo hii ilikuwa inaelekea kwao, kuona kama mumewe anaweza kumuona akiwa anatokea njia ile ama namna gani. Masaa yalikuwa yanazidi kusogea, lakini bado hakuwa na matumaini yoyote yale ya bwana Benson kurejea, hali iliyokuwa inafanya hata mkewe aingiwe na hofu, maana siku ya nne sasa mwanaume wake alikuwa haonekani kabisa, na kikubwa ni kwamba alikuwa amemwacha yeye hospitali. Kwa hivyo hakuwa anaona umuhimu wa mkewe kujifungua hadi sasa awe kimya. Alikuwa anatafakari sana huyo mwanamke na kuona kwamba hapana, mbona hii haijawahi kabisa kutokea tabia kama hiyo kwa mumewe hata siku moja. Na akili ikamjia tu kwamba kwa vyovyote vile kuna jambo litakuwa limetokea hapa katikati. Mtu pekee ambaye alikuwa anaona ni msaada kwake alikuwa na bwana Dula, ambaye huyu ni rafiki wa karibu kabisa na Benson, na mume wa mwanamke huyu, ambaye alijua kabisa kwamba urafiki wao basi kuna jambo atakalokuwa anaelewa kuhusu Benson. Basi alifanya kazi za ndani pale, ikiwa ni pamoja na kuandaa chakula chake, akala vizuri kabisa mchana, na kisha akamwacha mwanae ndani akiwa amelala, yeye akaelekea kwa Dula mara moja. Ilikuwa ni karibu tu na pale ambapo alikuwa anaishi. Dakika 5 zilimtosha kabisa kufika kwa Dula, na kwa bahati nzuri aliweza kumwona Dula aliyekuwa na mkewe wametandika tu mkeka nje. Walipomwona mwanamama huyo walishangaa kweli kweli, maana walikuwa hawadhani kabisa kama wataweza kumwona siku hiyo. Walimkaribisha na kisha kumzogezea kiti akakaa. Salamu za hapa na pale zilikuwa zinaendelea, na huku alikuwa anampatia hongera kwa kujifungua mtoto salama. Na baada ya muda sasa huyo mwanamama akaeleza shida ambayo ilikuwa imemleta pale. Hivi shemeji, hukuonana kweli na Benson leo kutwa nzima? Na ise shemeji Maria, sio kutwa nzima tu ambayo wewe unaongelea. Yaani leo ni siku ya tatu sijamuona kabisa Benson. Maana sasa hivi nimehama kwenye ule mgodi ambao wanafanyia kazi yeye, kwa hivyo ndio maana nahisi imekuwa ni ngumu kidogo kuonana mara kwa mara. Vipi naye hakurudi kwani? Na sisi tulikuwa tujui kabisa kama leo ndio umetoka hospitali. Tulikuwa tujui kabisa. Alizungumza vile Dula na kumweka Maria kwenye sintofahamu kweli kweli. Alikuwa haelewi kabisa na wapi ambako mumewe Benson alikuwa ameelekea. Basi ndio hivyo shemeji mwenzako, sikumuona kabisa tena hospitali. Labda nikahisi pengine alikuwa amebanwa na kazi, lakini hata mawasiliano kwa sasa hakuna kabisa, hali ambayo sio kawaida yake kabisa mume wangu. Alizungumza vile Maria akiwa anaonyesha kujawa na wasiwasi kweli kweli. Hata mimi shemeji napatwa na mshangao kweli kweli kusikia waniambia kama hivyo. Lakini maadamu nimeshapata taarifa hiyo, basi wacha nielekee sasa hivi kule kazini kwao. Nikajaribu kumuuliza ulizia, maana hizi kazi zetu ni za hatari pia kweli kweli huko mgodini kama unavyojua. Wewe nakushauri tu kwamba rudi nyumbani ukapumzike. Mimi nitakuja huko huko kukupatia taarifa kile ambacho nitakuwa nimekipata huko mgodini. Alizungumza pale Dula akiwa anamtoa wasiwasi Maria ambaye ni mke wa Bwana Benson. Maria hakuwa na jinsi, ilimbidi tu awaage na kisha kurejea zake kwake akiwa bado tu na wasiwasi juu ya mumewe. Hata alipofika nyumbani alikuwa anakumbuka kauli ya mwisho mumewe alipokuwa anazungumza pindi alipokuwa katika wodi ya kina mama wajawazito kule hospitali. Na kuahidi wewe pamoja na mtoto aliye tumboni mtaishi salama kabisa bila wasiwasi mke wangu. Ondoa mashaka kabisa mke wangu kuhusu pesa na gharama zote za hospitali. Mimi kama baba nitapigana nazo ipasavyo kuhakikisha familia yangu itakuwa sehemu salama kabisa. Maria alikumbuka maneno hayo ambayo mume wake Benson alikuwa anazungumza, na huku alikuwa amemshika Maria kichwani mwake na kumtoa hofu juu ya hali yao ngumu kwenye upande wa kipato.
Maria alipata faraja tu muda ule kwa maneno ya mumewe, lakini alikuwa anajua fika kabisa kwamba sasa ni mwezi mumewe yuko tu nyumbani. Ilikuwa ni mara baada ya kusimamishwa huko kwenye vibarua migodini. Mungu atakuwa pamoja na wewe mume wangu siku zote za utafutaji wako. Nafurahi kuwa na mwanaume mwenye kujiamini na kutokata tamaa kabisa, hasa katika kipindi hiki. Alizungumza vile Maria akiwa amelala kitandani. Maneno yale yalimjenga sana na kumtia nguvu Benson na kuona kwamba mkewe alikuwa amemwelewa. Mara baada ya muda mchache sasa akamwaga kwenda kutafuta pesa ambazo hizi zikiweza kumsaidia katika masuala ya matibabu pale hospitali na kujua hatima ya mkewe, maana alikuwa ni kama sio wa leo basi ni wa kesho kuweza kujifungua. Maria alibaki tu akiwa anamsindikiza mumewe kwa macho mpaka alipopotelea kwa mboni za macho yake. Hayo yote alikuwa anayakumbuka Maria kwamba siku hiyo ndiyo ilikuwa ni siku ya mwisho kabisa kumuona mumewe na hata kusikia sauti ya mumewe pia. Alimtazama mtoto wake huyu aliyekuwa amelala tu pale kwenye kitanda. Benson, uko wapi mume wangu, lakini uje umuone mwanao? Tafadhali bwana, hebu rudi nyumbani basi, si uliniahidi kwamba utatulinda mimi pamoja na mtoto wetu? Uko wapi sasa mlinzi wetu wa familia? Maria akajikuta akiwa anazungumza hayo katika moyo wake kwa uchungu kweli kweli. Na ilikuwa ni mara baada ya muda kupita bila mumewe kurejea pale nyumbani. Njia ya mwisho kwake alikuwa anaona na kusimama, kisha akaenda kwenye mkoba wake akatoa Biblia na kisha akasogea mpaka pale kitandani alipomlaza mwanae. Alipiga magoti na kisha kukamata kitabu hicho kwa mikono yake yote miwili, na kisha alianza kuomba kwa Mungu ili kusudi amwangaze mumewe huko alipo, asipatwe na mitihani na aweze kurejea nyumbani waendelee na maisha ya ndoa kama kawaida. Huku upande wa pili sasa Dula alikomea kuna kwa mgodi ambao Benson rafiki yake kipenzi amekuwa akifanya kazi hapo. Lengo ilikuwa ni kutaka kuuliza taarifa za rafiki yake yuko wapi, lakini majibu ambayo alikuwa amepewa yalimfanya asielewe kabisa kitu gani afanye. Beni hapa bwana, na wiki kama mbili hivi sijamwona kabisa kwa kweli, maana kulitokea mchujo wa wafanyakazi na yakiwemo pia wakarudi nyumbani. Sasa tangu alivyopunguzwa hadi leo sikuweza kabisa kumuona. Alisikika akiwa anaeleza kijana mmoja ambaye alikuwa nje ya mgodi ule. Dula alibaki tu akiwa anatafakari sana juu ya swala hili, japo alikuwa anazidi kuendelea kudadisi kwa watu wengi zaidi. Wakati anaendelea tu kufuatilia na kuuliza kwa watu wengi, akasikia akiwa anashikwa shati na mzee mmoja wa makamo. Ikabidi sasa Dula geuka na kumtazama. Walibaki wanaangaliana tu na mzee yule. Na kuhitaji mara moja kijana, alizungumza vile mzee huyu akiwa kwenye vazi la kazi lililokuwa linaonekana kwamba limechafuka vumbi kweli kweli. Aligeuka na kisha kuanza kuongoza njia. Ilibidi sasa Dula aanze kumfuata bila kumjua mzee huyu alikuwa ni nani. Alifika mpaka sehemu fulani ambayo ilikuwa imetulia. Mzee yule sasa alisimama na kisha kugeuka akawa anamtazama Dula ambaye huyu alikuwa kimya tu anamwangalia muda wote. Kwa hivyo anavyoendelea tu kuulizia ulizia swala hilo, ilikuwa kwamba meneja wa mgodi akipewa hii taarifa, basi nao pia wanaweza kupoteza maisha pia. Na kushauri tu kijana, ondoka hapa haraka, usitafute matatizo kabisa. Usije kusema kwamba sikukusaidia kukushauri. Alizungumza vile huyo mzee na kuanza kuondoka zake. Alikuwa anamwacha Dula pale amesimama tu akiwa na mshanga kwa yale maneno ambayo alikuwa amezungumza. Dula alisha kuguna tu kwa mshtuko wa maelezo yale ya mzee huyo, na bila kupoteza muda alianza kuondoka zake bila kugeuka nyuma. Njiani alikuwa anafikiria sana kauli ile ya mzee yule na kujaribu kuitafsiri mara mbili mbili. Meneja wa mgodi akipewa taarifa na mimi naweza kupoteza maisha, ina maana hapana kabisa. Ama mzee alikuwa anataka kusema kwamba Benson itakuwa inawezekana vipi? Benson amefanya makosa gani kwani? Ni maswali ambayo alikuwa anazidi kujiuliza Dula kichwani mwake bila kupata majibu ya uhakika. Alisimama na kisha kugeuka kule ambako alikuwa ametoka. Alikuwa anatamani kurudi tena wala kumuuliza huyo mzee kama anaweza kufahamu kitu gani kimemkuta rafiki yake Benson, lakini moyo wake ulikuwa unakataa kabisa kila akikumbuka kauli ya kwamba meneja akipewa taarifa kwamba anamtafuta Benson kule mgodini, basi naye anaweza kupotezwa kabisa. Alikuwa na sita kutaka kugeuka na kumrudia yule mzee. Haraka sana aligeuka na kisha kuendelea tu na safari yake, na huko moyo wake ulikuwa unaanza kwenda mbio. Alikuwa anahisi kabisa kwamba inawezekana rafiki yake kipenzi Benson alikuwa ameuawa.
Upande wa Mr. Damian muda ule pia alikuwa anatoka kituo cha polisi akiongozana na mkuu wa kituo wakiwa wenye furaha kweli kweli. Walisindikizana mpaka Mr. Damian alipoingia kwenye gari lake na akaufunga mlango na kukaa na kushika usukani. Mimi naamini kwamba kila kitu kimekwenda sawa kabisa mkuu, alizungumza vile Mr. Damian akiwa anamtazama huyo askari. Ya hilo limekwisha kabisa, wala usijali kabisa Mr. Damian. Hakuna kitu chochote kitakachotokea dhidi yako wewe ama familia yako. Kuwa na amani kabisa Mr. Damian, alizungumza vile askari yule, na maneno yake akamtia nguvu sana Mr. Damian. Alipeleka mkono nyuma ya siti na kisha kunyanyua bahasha moja ya kaki iliyokuwa imetuna na kisha alimpatia askari yule ambaye alipokea kwenye mikono yake miwili na huku alikuwa anamshukuru baba huyo. Mara baada ya hapo sasa Mr. Damian aliwasha gari lake na kuanza safari ya kuelekea kwenye mgodi wake ili kusudi kwenda kujua kazi zilikuwa zinaendelea vipi. Tukarudi kwa mwanadada Maria sasa. Muda huu alikuwa kwake anachochea tu kuni zake motoni kwa ajili ya kuandaa chakula. Muda mchache alifika mke wa Dula akiwa na baadhi ya vitu kama vile kumjali mama huyu ambaye alikuwa amejifungua muda mchache uliopita. Alipokelewa kwa furaha kweli kweli na bila kuchelewa aliingia zake jikoni na kumsaidia kazi zote za pale pia. Kidogo sasa Maria alipata faraja kuona kwamba hata watu bado walikuwa wanaendelea kumjali. Mke wa Dula alianzisha stories hapa na pale na huku kazi zilikuwa zinaendelea kama kawaida. Lengo la mke wa Dula ilikuwa ni kuhakikisha tu mwenzake anakuwa katika hali ya kawaida pindi akiwaza ama kumfikiria mumewe Benson. Mara baada ya muda sasa aliwasili Dula kwake na kisha kufikia nje kwa uchovu wa safari. Alijikuta akiwa anakumbuka tena yale maneno ya yule mzee kule mgodini. Kila ambapo alikuwa anakumbuka roho yake ilikuwa inamuuma sana Dula. Ina maana kwamba Benson ndio amemuua ama? Maana swala hili kama limefichwa hivi, maana kila mtu yuko busy tu na kazi. Ina maana na ule mzee sasa atakuwa amejuaje? Alikuwa anajiuliza vile maswali Dula. Akaanza kumuita mkewe. Aliita mara kadhaa kumshtua mkewe, lakini ukimya uliokuwa unaendelea haukumzuia kunyanyuka na kisha kuingia ndani kumtazama mkewe huyo, lakini hakuweza kabisa kumuona. Muda mfupi alitoka mle ndani na moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa saiba wake Benson kujua mkewe alikuwa anaendeleaje, na ili kusudi ajue kama mke wake yeye alikuwa kule, na ili kujua sasa mke wake kama alikuwa ameenda huko pia. Huko mgodini sasa Mr. Damiani alikuwa na baadhi ya vijana wake wakuu wakiwa wanatembea kila sehemu kuhakikisha kazi zilikuwa zinaendelea. Alifurahia sana kuona kwamba kila kitu kilikuwa kinakwenda sawa kwenye mgodi huo, na punde tu alitokea kijana mbele yao na huku alikuwa anatazama huko na kule. Wedito, vipi tena? Aliuliza vile mmoja kati ya wafuasi wa Mr. Damiani, na huku alikuwa anamtazama kijana yule. Samahani, nimekuja kumpatia taarifa meneja mara moja, alizungumza vile kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa Dito, na huku alikuwa anamtazama Mr. Damiani. Hakutaka kabisa kuhoji sana. Alimshika mkono kijana yule na kisha kusogea naye pembeni kusudi azungumze hicho ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza. Naye nakusikiliza sasa kijana, alizungumza vile Mr. Damiani, na huku alikuwa anatega sikio kuelezwa hicho ambacho yule kijana alikuwa anahitaji kumweleza. Ni hivi mkuu, kuna muda hapa alikuja yule kijana ambaye alikuwa anatembea sana na huyu mwizi tuliyemuua, na inaonekana kabisa kwamba amekuja kuuliza kuhusu mwenzake. Nikahisi kabisa kwamba huenda ameshaanza kustukia swala hili, maana yule naye pia si alikuwa anapiga kazi migodi hiyo hiyo na michezo ile ile ya kumkamata mtu yule anayejua, alizungumza pale Dito akiwa anamtazama tu bosi wake Mr. Damiani. Kwani kuna mtu yoyote aliyewaona kipindi mnakwenda kumtupa? Hapana bosi, hakuna mtu yoyote ambaye alituona, maana tu tulienda kumtupa usiku sana. Na huyo Dula mnapajua anapokaa? Sina uhakika kabisa bosi na hilo, labda wenzangu watakuwa wanajua ni wapi ambapo anakaa, maana huwa namuonaga mitaa fulani fulani tu hivi. Okay, sawa basi, mfuatilieni kwanza na kisha mjue anapokaa na kisha tutajua cha kumfanya, alizungumza pale Mr. Damian na kumsogelea kijana huyo. Pia ni haitakiwi kabisa kujulikana na yeyote ule humo ndani kwamba yule mtu ameuawa. Sawa sawa. Na endapo nitasikia kwamba kuna mtu anajua kwamba Benson ameuawa, basi nitadili na nyie wote niliwapatia kazi hii, alizungumza pale Mr. Damian akiwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Sawa bosi, nimekuelewa. Basi acha tulifanyie kazi hilo mara moja, alizungumza pale kijana yule na kisha kuondoka zake, akarudi kwa wafuasi wake na kisha kubaki akiwa anawatazama tu. Ni kweli kuna kijana alikuja hapa kumuulizia yule mwizi? Aliuliza pale Damian na kisha wakamjibu kwamba ndio, kuna mtu alikuja kuulizia. Hili swala halitakiwi kabisa kuenea mahali popote pale, iwe nje ama ndani ya kampuni hii. Sihitaji kusikia choko choko kuhusu kilichotokea. Na pia msisite kuwa walinzi wa watu kama hawa ambao wamekuwa wakinirudisha nyuma kimaendeleo kila siku. Na wategemea sana watu wangu, sawa sawa. Alizungumza pale Mr. Damian akiwapatia mori watu wake na kisha wakaendelea tu na safari yao. Mara baada ya muda kidogo sasa Dula aliweza kufika nyumbani kwa swaiba wake Benson ambaye bila shaka sasa alikuwa ni marehemu. Hata alipofika hapo pia alimkuta Maria akiwa nje tu ametandika mkeka. Alikuwa amempakata mtoto wake muda ule. Alipomwona Dula akiwa anakaribia, alimkaribisha kwa tabasamu kweli kweli. Naona umemfuata kabisa huku huku, hutaki kabisa mchezo. Alizungumza vile Maria akiwa anaonyesha furaha usoni mwake. Nimefika nyumbani nimeona kwamba kuna mtu na sikuona sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa tu. Alizungumza vile Dula na kisha kujisogeza hadi kwenye mkeka ule na kisha kakaa pia. Pia mkeo yuko hapa na alikuja hapa kunisaidia saidia kazi za ndani na nashukuru sana kwa upendo kusema kweli. Alizungumza vile Maria na muda ule ule pia mke wa Dula alitoka jikoni na kisha alisogea hadi pale naye alipata kutulia pia. Na shemeji vipi lakini huko utokako kuna lote ambalo umelisikia kuhusu mume wangu Benson? Aliuliza vile Maria akiwa anamtazama tu Dula. Tangu muda ule natoka hapa safari yangu ilikomea kule kule migodini kule. Nimezunguka sana kule. Nimeshuka kwenye mandaki kuulizia, lakini hakuna ambaye anafahamu kweli kuhusu jamaa. Na kila ambaye namuuliza anasema kwamba hata yeye hajamuona muda mrefu kazini. Alizungumza vile hayo Dula na huku alikuwa anamtazama Maria ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anaanza kupoteza furaha ambayo alikuwa nayo. Mungu wangu. Alizungumza vile Maria na huku alikuwa anaanza kukosa tena imani ya kumpata mumewe Benson. Lakini wakati nataka kuondoka kuna mzee mmoja alinishika na kuniita pembeni kusudi tuzungumze. Na kwa maelezo ambayo alikuwa amenipatia mzee yule siwezi kumuelewa kabisa kirahisi. Lakini kadri muda ambavyo unazidi kwenda mara baada ya kuachana na mzee yule, ndio naanza kuhisi labda pengine kuna ukweli juu ya jambo hili. Kile mzee akanitaka niondoke pale haraka mgodini kwa kile alichosema kwamba nikionekana kwamba mimi namuulizia sana Benson na taarifa zikamfikia meneja wa mgodi, basi katanikuta kama kilichomkuta mwenzangu Benson. Sasa nafikiria hicho kilichomkuta Benson ni kitu gani? Mungu wangu, Benson amefanyaje tena? Aliuliza vile mke wa Dula mara baada ya kusikia vile. Mume wangu amefanya kitu gani jamani, mbona mimi nakuwa sielewi? Alizungumza vile Maria akiwa na huruma kweli kweli. Usijali kabisa shemeji, mimi niko bega kwa bega na wewe, hatua kwa hatua kujua hatima mumeo ni ipi. Tutajua tu ukweli. Na hapa nataka kuelekea polisi nikatoe taarifa juu ya swala hili, na imani tutapata kutambua Benson yuko wapi na amefanywa kitu gani. Alizungumza vile Dula kama kumfariji Maria ambaye huyo muda ule alikuwa ni mwenye huzuni iliyokuwa na karibia kulia kabisa. Mke wa Dula ikabidi sasa mpokee mtoto mara baada ya kumwona mwenzake hayuko sawa. Hakutaka kabisa kukaa tena mara baada ya kuleta taarifa ile. Dula akaanza safari ya kuelekea polisi kutoa taarifa hizo za Benson. Mara baada ya muda kadhaa sasa Mr. Damian aliweza kufika nyumbani kwake. Alipata faraja sana kumwona mke wake akiwa ametulia tu na mwanae huyo mchanga. Alifika pale na kisha kumbusu mtoto wake Michael na mkewe pia akamchukua mtoto wao Joanita na kumbusu pia. Naona ametulia sana leo, hasumbui kabisa, alizungumza vile Damian akiwa amembeba mtoto wake huyo Joanita. Ndio nimetoka kumpatia maziwa sasa hivi tu ametulia. Na okay, sawa sawa. Na vipi lakini kwamba kunatoka mume wangu ni kwema? Na Mungu anasaidia, ni kwema kabisa kabisa mke wangu. Yule mfanyakazi wako mliyempeleka hospitali vipi, anaendeleaje? Mfanyakazi? Hospitali? Yupi huyo mke wangu? Jamani, ushasahau tena mume wangu? Sijuzi tu hapo umekuja na shati lako limechafuka damu ukasema kwamba umemsaidia kijana wako kumpeleka hospitali kwa sababu alikuwa ameangukiwa na jiwe huko mgodini. Aisee, nilikuwa nimeshasahau kabisa mke wangu. Kwa kweli ndio unanikumbusha hapa. Leo sijapata kabisa kujua alikuwa anaendeleaje na lakini naamini yuko salama kabisa, maana sijapata taarifa zote zile mbaya kwa watu wake wa karibu. Maana kama kungekuwa na taarifa mbaya ningekuwa nimeshataarifiwa tayari. Alizungumza pale Mr. Damian akiwa anajaribu kumridhisha mkewe. Hapo sawa mume wangu, nimekuelewa. Lakini nakupasa kuwa na ukaribu na watu wako ili kujua maisha yake, maana hao ndio wanaokufanya ujulikane Tanzania hii.
Ni kweli kabisa ambacho nasema mke wangu, mimi ndio nafanya hivyo. Nawapenda sana wafanyakazi wangu na niko nao karibu kila muda tu. Alizungumza vile Mr. Damiani akiwa anazidi kumwaminisha mkewe wema wake kwa wafanyakazi wake huko migodini. Safari ya Dula ilifika tamati mara baada ya kufika kituo cha polisi na kuanza kutoa ripoti ya kupotea kwa rafiki yake. Unachozungumza una uhakika nacho au? Alisikika askari mmoja aliyekuwa akichukua maelezo ya Dula akiwa anamuuliza swali hilo Dula. Ndio afande, nina uhakika kabisa na hilo. Na hadi kufika hapa kituoni nimezunguka kila sehemu ambako huwa anapatikana rafiki yangu mara kwa mara, lakini kote nimemkosa kabisa. Hapo naponiona hapa nimetoka kule ambapo alikuwa anafanyia kazi kwenye mgodi wa tajiri Damiani. Nimeuliza kote wafanyakazi wengi ambao walikuwa karibu naye na wote wanasema kwamba hawana taarifa naye. Alizungumza vile Dula na askari yule akawa anaandika maelezo hayo ya Dula. Wewe ni nani kwake? Mimi ni rafiki yake na Benson. Ndio unakaa naye nyumba moja ama? Hapana afande, mimi ni jirani yake kabisa, na hapo awali tulikuwa tunafanya kazi wote hapo kwa Mr. Benson kwenye mgodi. Sema baadaye sasa mimi nikaacha nikawa nafanya kazi zangu nyingine tu. Na huyu kupotea kwake ni siku hizi mbili tu, maana alikuwa na mkewe hospitali mjamzito. Sasa mkewe alikuwa anatakiwa kuruhusiwa hospitali, lakini mumewe haonekani. Ikabidi sasa mkewe aondoke tu mwenyewe na mtoto kutoka pale hospitali mpaka kwake. Na hapo ndipo sasa alipokuja kujua kwamba mumewe hayupo kabisa. Akaja kwangu mimi kunipa taarifa kama ni rafiki mkubwa wa mumewe, na hivyo ndio tukawa tuna haa kumtafuta mpaka sasa hivi tunapokuambia kwamba haonekani. Alizungumza vile kwa upana zaidi Dula akiwa anajaribu kumweleza askari yule kusudi apate msaada. Yule askari aliandika maelezo yale na kisha kumtaka Dula aache nambari yake ya simu, na mara baada ya muda sasa akanyanyuka. Sawa, sasa nimeandika maelezo yako yote hapa kwenye jarada, na kuanzia sasa tutalifanyia kazi swala hilo. Madam umeacha nambari zako za simu hapa, basi tutakuwa tunakujulisha kila hatua ambayo tutakuwa tunafikia, na pia wewe usisite kuja kuuliza pia. Sawa bwana Dula? Sawa fande. Basi mimi naombeni sana mnisaidie kumtafuta huyo mtu, maana amemwacha mke wake na mtoto mchanga kabisa, anapata tabu sana kulea, alafu amejawa na mawazo tu kila muda. Kwa hivyo kwa staili hiyo hawezi kumlea vizuri mtoto. Usijali kabisa, usijali bwana Dula, tutajitahidi sana kulifuatilia swala hilo. Kweni na amani kabisa. Sawa sawa. Alizungumza vile askari huyo na maelezo yake alimfanya Dula aamini kabisa kwamba alikuwa amepata msaada. Aligeuka zake na kisha kuanza safari ya kutoka kituoni pale kurejea zake nyumbani. Alipoondoka tu pale kituoni Dula, yule askari sasa karudi zake kukaa na kuchukua simu yake na kumpigia mtu. Mara baada ya sekunde kadhaa simu ile ambako alikuwa anapiga ilipokelewa. Ndio mheshimiwa. Yes, naambia fande. Aisee, kuna kijana hapa anaitwa Dula amekuja kituoni kumuulizia mwenzake. Mwenzake yupi tena fande? Ni yule ambaye uliyempiga risasi na vijana wako wakaenda kumtupa. Aisee, huyo kijana ameshaondoka tayari ama yupo? Ninamtafuta sana huyo afande. Ameshaondoka bosi, lakini hapa ameacha nambari zake za simu. Okay, sawa, safi sana. Basi nitumie hizo nambari zake za simu kusudi vijana wangu wamalize kazi yao. Sawa mheshimiwa. Haya, tuma hiyo namba basi sasa hivi hapa naisubiria. Alisikika mtu huyu akiwa anazungumza na kukata simu ile. Huyu alikuwa ni Mr. Damian mwenyewe ambaye alikuwa anapewa taarifa hizo na yule askari. Muda ule ule pia ukaingia ujumbe kwenye simu yake Mr. Damian, na kisha alifungua meseji ile. Ilikuwa ni meseji ambayo alikuwa ametumiwa namba za simu za Dula. Bila kuchelewa Mr. Damian akampigia simu mtu wake wa kazi, na mtu huyu akapokea simu ile mara moja. Yes boss. Bosco, vipi, uko wapi? Yule kima ambaye alikuja kwenye mgodi wangu kumuulizia mwenzake nimepata nambari zake tayari na kutumia sasa hivi, nataka umshughulikie. Sawa bosi, naisubiri tu hiyo namba. Alizungumza vile boss kwa na kukata simu. Haikupita sekunde kadhaa ujumbe uliingia kutoka kwa Mr. Damian. Boss alichukua zile namba na kisha kuzisevu, na kisha aliondoka zake kumtafuta mwenye nambari ile ambayo ndio Dula mwenyewe. Alijua na kwenda alijua kwamba anaenda polisi kupewa msaada, na kumbe ndo anaenda kujipeleka kwenye kifo zaidi. Njiani Dula alikuwa amejawa na mawazo sana, akiwa anafikiria swala zima la kupotea kwa rafiki yake Benson, pamoja na kupewa matumaini na askari yule pale kituoni kuhusu kufuatilia jambo hilo. Lakini kwa upande wake alikuwa anahisi kama kuna jambo lilikuwa linaendelea, na hii ilikuwa ni kutokana na ile kauli ya yule mzee kule mgodini ambayo kila muda alikuwa anaikumbuka kweli Dula. Ilimbidi sasa atafute mahala kwanza kwenye kivuli safi Alipata kupumzisha akili yake vizuri na kulitafakari swala hilo kwa kina kweli kweli. Yule mzee hata sijui alikuwa anamaanisha kitu gani kuniambia vile. Pia maana kwamba swala hili alikuwa analifahamu kabisa huyo mzee, ama huenda ujua yeye ndio akawa anajua wapi alipo Benson, na wakati mimi nahangaika tu kumtafuta huko. Kananipasa nirudi tena kule mgodini nikamtafuta yule mzee, maana bila kujishughulisha sitopata kujua lolote ambalo linaendelea hapa. Alizungumza vile Dula na kuona njia rahisi alikuwa na kuzungumza na mzee yule kule mgodini. Bila kuchelewa sasa alinyanyuka pale ambapo alikuwa amekaa na kuanza kuongoza njia kuelekea kule mgodini ambako alikuwa ametoka muda mchache uliopita. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tunahitaji kujua hatima ya Dula ambaye huyu anamsaka rafiki yake kipenzi Benson. Benson tunajua wote kwamba ameuawa. Mtu mbaya aliyemuua Benson ni Mr. Damiani. Mr. Damiani ameshajua kwamba Dula ni rafiki yake na Benson na amejipatia kazi ya kumsaka rafiki yake huyo Benson. Kwa hivyo anataka kumwangamiza pia na Dula. Simulizi yetu inaitwa Utakufa Kifo Changu. Mtunzi anaitwa Jafari Mpole. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Utakufa Kifo Changu sehemu ya kwanza ndio imeanza leo hapa YouTube, lakini nikujuza tu kwamba huko kwenye application ya SMX app simulizi hii nzuri imefika mwisho kabisa, yani iko kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Cha kufanya wewe ni kuingia kwenye application hiyo alafu na enjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Utakufa Kifo Changu iliyoandikwa na mtunzi huyu mpya hapa Simulizi Mix, anaitwa Jafari Mpole, na anaandika simulizi nzuri tu kama ambavyo unaona imeanza na moto kweli kweli. Mimi naitwa Felix Mwenda.